Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameachiliwa kwa dhamana kufuatia kesi ya ufisadi inayomkabili. Jumwa alifikishwa mahakamani mjini Mombasa, huku hapa Nairobi gavana wa Migori Okoth Obado na wanawe wane wakipata nafuu baada ya kuachiliwa kwa dhamana kwenye kesi ya ufisadi inayowakabili.
Baada ya kuandikisha taarifa hapo jana, milango ya mahakama ilikuwa inamsubiri mbunge wa Malindi Aisha Jumwa. Mbele yake ni jumla ya mashtaka 7 yanayohusiana na ufujaji wa fedha, utumizi mbaya wa mamlaka na njama ya kutaka kuilaghai serikali shilingi milioni 19. Jumwa akikana mashtaka yote na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 pesa taslimu.
Mimi mahakama hii nitaingia na kutoka, kama ni polisi nitaenda na kutoka, na msimamo wangu utabakia ule ule.
Let us not use the criminal arms of government to settle political scores.
Mbunge huyu wa Malindi akikariri kuwa na imani na idara ya mahakama, ila udhia anayopitia amekariri ni mojawapo ya mijeledi ya kisiasa inayotokana na msimamo wake.
Like 2 weeks to come, mimi mtanikuta hapa tena, kwa sababu tayari wameshapika, wameshafanya kila kitu, na sasa wanileta hapa wananitaji mimi na mada.
Are we going to spoil people's career by just creating stories?
Ya Aisha Jumwa inatazamiwa kusikizwa tarehe 21 mwezi Septemba. Kwingineko mahakamani, gavana wa Migori Okoth Obado ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 8.75 iliyoagizwa na mahakama hii leo kufuatia kesi ya ufisadi wa shilingi milioni 73. Aidha, hakimu Lawrence Mugambi akiamuru kuwa Obado sasa hana ruhusa ya kufika afisini. Kwenye kesi hii ya ubadhirifu wa fedha katika kaunti ya Migori, watoto 4 wa Obado pia wameachiliwa kwa dhamana. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.